Tena tumekutana na leo tutaendelea na kujifunza Photoshop, na leo nimekuja na kitu kipya kabisa. Leo nitafundisha jinsi ya kuondoa au kufuta nguo katika mwili wa mwanadamu. Kwa nitaweka picha hapa ya mdada, nitaiedit itaonekana kana kwamba hajavaa nguo. Kwa hiyo ni kitu kipya. Okay, ngoja nifungue picha yangu. Okay, iko wapi? Hii hapa. Okay, hii ni picha yangu. Nime download mtandaoni. Sasa nataka nifanye idada inaonekana hapa amevaa sidiria na chini amevaa kichupi. Sasa nataka niifanye aonekane amevaa tu chupi afu hajavaa sidiria. Kitu cha kwanza na unlock layer kwa ku double click katika kufuli, naweka okay. Na zoom. Sasa kifaa ambacho nitatumia leo katika kufuta, nitatumia inaitwa Spot Healing Brush Tool, ndio nitakayotumia hiki. Kwa hiyo nitapunguza size kidogo, nitaanza kufuta hii nguo aliovaa mdada taratibu, kwa makini, kwa sababu haiko so muda wote unavofuta itatokea hivyo hivyo. Kwa hiyo unabidi unajaribu mara nyingi nyingi mpaka utakapoona ipo katika muonekano mzuri. Naongeza size kidogo, ukiendelea kufuta taratibu bila kuwa na haraka, taratibu. Tunatoka hapo tunahamia juu, tunafuta nako. Oh, sorry. Kompyuta kidogo inaleta mawenge.
Ni
Okay, na juu nako tunafuta. Juu kidogo kuna mwingiliano wa rangi, lakini jinsi Photoshop ilivyokuwa na nguvu taweza kufuta. Kwa ngoja tu zoom out tuone. Boom. Sasa maajabu ya Photoshop, ameifanya hiyo picha inaonekana kana kwamba amepigwa, alikuwa hajavaa sidiria, yupo uchi. Okay, labda tujaribu tena picha nyingine ili tuendelee. Kama kawaida, unafungua open, kisha fungua open. Okay, open. Okay. Labda hii ya mwanadada, na tutatumia tool ile ile ya Spot Healing Blur Tool. Tutapunguza size, hakikisha size inakuwa ya kutosha. Taratibu nafuta, taratibu nafuta, taratibu. Okay, kija kizoom out, fit on screen, tayari anaonekana ni mdada ambaye amepiga picha akiwa mtupu, lakini hapana. Kwa hicho kilichokuwa cha leo. Unaweza ukanifollow Instagram Richstar TZ au YouTube Richstar ili uendelee kujifunza. Pia unaweza ukatembelea www.richmag.com, unaenda pale una request kitu gani ambacho ungependa nikifundishe. Okay.